Jina langu naitwa Zefania Enoch Mwalusambo, ni mchungaji na mwalimu wa chuo cha Biblia. Mimi nimekuwa mtumishi wa Mungu kwa miaka kadhaa nikifundisha Biblia, na hapa ninakuletea vitabu ambavyo baada ya uchunguzi wa muda mrefu na miaka mingi nimeweza kuzigundua kweli nyingi katika Biblia ambazo watu hawazifahamu. Na Mungu, kwa neema ya Mungu, nimeweza kuandika vitabu kadhaa. Cha kwanza ni hiki ninachokuletea, kinaitwa Kanuni za Kufasiri Biblia. Kitabu hiki nimefundisha kanuni zinazomsaidia mtu kusoma Biblia na kuielewa na kuifasiri. Iko tofauti kati ya kufasiri na kutafsiri. Kwa hiyo Biblia hatuitafsiri, tunaifasiri. Maana yake kutoa katika lugha ambayo haieleweki, lugha ngumu ya Mungu, kuileta kwa wasikilizaji katika lugha nyepesi. Biblia ina lugha yake ambayo watu wengi wanaposoma hawaielewi, wanadhani wanaelewa, kumbe hawaelewi. Kwa hiyo wanaleta mzigo kwa wasikilizaji. Kufasiri Biblia maana yake ni kuitoa katika lugha ya Mungu, lugha ya Biblia ambayo ina mafumbo ndani, kuileta katika lugha nyepesi. Lakini kuielewa Biblia kuna kanuni zake ambazo nimeziainisha katika kitabu hiki. Kwa mfano, kuna kanuni inaitwa kanuni ya mtiririko wa Biblia, kuna kanuni ya mtiririko wa habari, kanuni ya kitabu cha Ufunuo, kanuni ya mila na desturi, kuna kanuni ya kihistoria. Kuna mambo mengine mtu anafundisha lakini hajui tafsiri yake, kwa nini imeandikwa hivyo, ni kutokana na historia. Maandiko mengine yanahusu jiografia. Kuna mambo yamefundishwa ndani ya Biblia yaliwahusu watu wa aina fulani. Kwa kuwa mtu haelewi kanuni hizo za kijiografia, anayapeleka mahali ambapo hayahusiki, yanakuwa mzigo kwa watu. Kuna mambo mengine humu yaliwahusu watu na mila zao, kama Waarabu au Wayahudi. Ukizileta yale maandiko, ukiyaleta katika kizazi chetu au mahali petu, unawafundisha watu hawaelewi tena, unawapa watu mzigo mkubwa. Kwa hiyo Biblia badala ya kuwasilisha ujumbe ulio mwepesi kwa watu waielewe lugha ya Biblia, wanashindwa, inakuwa kama ni mzigo. Nimeandika kitabu hiki, nimeainisha kanuni mbalimbali ambazo mtu akisoma anaielewaje Biblia, anaitafsirije Biblia. Kuna tarakimu zinazotajwa ndani ya Biblia. Kila tarakimu ina makusudi yake, ina maana yake. Unakuta kuna maneno 1000, kuna maneno 40 inatumikaje, 3 inatumikaje, 4 inatumikaje katika Biblia, 120 au 7 au 3 zinatumikaje katika Biblia? Watu wanaposoma hawaelewi. Kwa mfano na tarakimu 1000, watu badala ya kusema elfu, Biblia ina maana kubwa sana unapotumia neno elfu, watu wanaongeza 1000, wakati Biblia haijasema 1000, inasema elfu. Kwa hiyo wanapoteza maana. Kitabu hiki kinafafanua kanuni mbalimbali, usome na kuielewa Biblia kwa kutumia kanuni. Kitabu cha Biblia ni kitabu ambacho kiko zaidi ya hisabati, zaidi ya sayansi. Huwezi kufanya hesabu bila kuwa na kanuni, utapata majibu ambayo sio sahihi. Biblia unapotumia kanuni unapata maana sahihi iliyokusudiwa na Mungu. Ndio kitabu hiki ninakuletea, ukikipata kitakusaidia.